Namna ya kukufariji. Hivyo wekezeni macho yenu, mitazamo yenu, mivuto yenu kwa Mungu aliye hai. Yeye ndiye faraja ya kweli katika nyakati zote tunazokutana nazo katika maisha. Lakini kifo, Yesu kwa nini alipata mateso na uchungu wa namna ile kuomba mara zote? Ni kwa sababu ya hatua alizokuwa anazielekea kufanya nini? Alijua kuna safari ya mateso kabla ya kufanya nini? Ya kufa. Of course kifo kilionekana ni tishio. Kwa hiyo kundi la kwanza la watu wanaoogopa kuzimu au wanao, sijui niseme wanaoogopa au wanaokuwa na kuchanganyikiwa wanaposikia hili neno kuzimu, na linaleta hofu mioyoni mwao na kuleta nsitofahamu nyingi katika jamii ya wanadamu. Kundi la kwanza ni la wale watu ambao wanaona, wanapotazama mchakato wa kufa wanaona kama ni mateso makubwa sana, hivyo hofu inafanya nini? Inawatawala. Lakini liko kundi la pili. Kundi la pili limejengewa hofu kwa sababu ya nadharia. Wanaambiwa kwamba utakapokufa we, huko utakakokwenda, kitakachokufuata. Sasa mtu anaanza kupiga hesabu, duniani hapa nimepata tabu namna hii, alafu nikifa huko ninakokwenda